Kama unakumbuka mara ya mwisho tulizungumza na Silent, wakatuambia jukumu lao kubwa hapa China ni kupokea wateja. Na baadaye kama mteja anaelekea marketing, jukumu lao pia ni kumpeleka marketing, si ndio? Sasa leo nimetembelea soko moja maarufu sana hapa China, linaitwa YULONG. Naambiwa wafanyabiashara wengi wa Afrika ama wa Tanzania pia mara nyingi wanakutana kwenye hili soko la YULONG. Tumefika tushuhudie jukumu la Silent mara baada ya mteja kufika hapa ni nini hasa. Nimekutana na team ambayo iko hapa iko hapa kwenye soko la YULONG, ambao kazi yao wao ni kupokea mteja na kumpeleka kwenye ndani ya maduka au kwenye masoko kufanya shopping. Brother, heshima yako bana.
Nashukuru, habari.
Uko vizuri kabisa?
Niko safi kaka.
Tufahamu kwanza tunazungumza na nani?
Unaongea na Saidi Mavemba.
Okay. Oho.
Napatikana hapa soko la YULONG kwa ajili ya kudili na wateja wa Tanzania, kuwaingiza sokoni. Kazi yangu ni kuwapokea hapo getini na kuwaingiza ndani, kuwaonyesha design ya nguo zote ambazo wamejia wao kwa ajili ya mazingira yao ya kazi. Kwa hiyo Silent kama Silent tunawahakikishia wateja kuwapa support ya namna hiyo kwa mazingira yote hadi tunawatoa sokoni hapa, wanarudishwa mahotelini.
Sawa. Nyie kama Silent hapa mko timu ya watu wangapi kwenye hili soko la YULONG?
Hapa tuko watu wanne.
Kwa mtu ambaye pengine hajawahi kufika China na analisikia tu soko la YULONG. Soko la YULONG limekuwaje maarufu sana hapa China, hapa Guangzhou?
Soko la YULONG ni soko kubwa sana, YULONG Market huwa inadili zaidi, inabeba kwanza watu wengi, asilimia kubwa sana Waafrika wote. Soko kubwa wanaloingia na kununua mizigo ni soko hili, sababu hili linabeba nguo za kike, nguo za kiume, nguo za watoto wadogo, saizi ya kati, lika zote.
Okay. Sawa, kwa hiyo Silent jukumu lenu kuanzia hapa ni kitu gani?
Kuwapokea wateja wetu na kuwaingiza sokoni, kuwaonyesha bidhaa ambazo wamezamiria kuzifuata ndani ya soko kuu hili la YULONG Market. Tunawatembeza, tunawapa usalama wa hali ya juu kabisa, wananunua bidhaa zao, tunachukua mizigo yao, tunapakia kwenye gari yetu kwa gharama zetu, kuwapelekea warehouse kwa ajili ya kuweza kutuma.
Okay. Na mteja analipia chochote mzigo ukiwa unatokea hapa YULONG?
Hapana, hatakiwi kulipia gharama ya aina yoyote mzigo unapotokea hapa. Gharama za usafirishaji, gharama za chakula juu ya mteja zinabakia kuwa chini ya Silent Ocean.
Okay. Basi tuende tupeleke tuangalie Watanzania wenzetu au Waafrika ambao huwa wanapita wakati wakiwa wanafanya market, au sio?
Sawa sawa.
Na bahati nzuri tumekutana na Mtanzania mwenzetu ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wanapambana, wanakuja kuchukua mizigo yao huku, wanapeleka zao Tanzania na wanapata zao kipato, au sio? Anti, mambo?
Safi, inakuwaje?
Safi, unaitwa nani?
Exenia.
Hili ni moja kati ya maduka mengi ambayo yanapatikana kwenye hili soko la YULONG, na hili ni duka la Miracle kama sijakosea, na Mtanzania mwenzetu ndio huwa anakuja kufanya shopping zake hapa, then anapeleka mzigo wake Tanzania. Acha tuingie ndani tuone kitu gani anafanya na huwa anafanyaje fanyaje, maana unajua sijui lazima ujue Kichina au vipi, lakini ngoja tujue inakuwaje huku ndani. Hello, ni hao mama.
你好Good.
Good good eh? You know English?
Yes.
Okay, good good. Kikubwa ambacho huwa unakuja kufuata hapa ndani ni nini?
Nafata magauni kama haya ya aina mbalimbali na tunachagua hapa hasa kwa Miracle kwa sababu ya material na size.
Okay.
Ndiyo.
Okay, na inachukua muda gani kufanya mahemezi yote na baadaye kufunga mzigo wako?
Okay, anyway. Kwanza tunatoa oda tukiwa Tanzania kulingana na picha mbalimbali ambazo tumeziona, na unampa muda kati ya wiki 2 mpaka 3 ili kuhakikisha kwamba ametengeneza. Then akishakuwa anakaribia kumalizia ndo tunakuja China, unakuja kukagua mzigo na kuondoka nao. Ndio.
Sawa, na kwa hiyo baada ya wewe kufika hapa jukumu la Silent inakuwa ni nini?
Jukumu la Silent, nikishafika hapa nikishachagua mzigo wangu, Silent wanauchukua wanaupeleka cargo.
Okay.
Ndio.
Shukrani sana. Na tangu umeanza kufanya kazi na Silent leo ni muda gani?
Miezi 6 sasa.
Na kwa nini Silent sio watu wengine? Kwa sababu tunafahamu kuna makampuni mengine pia.
Silent kwanza wana bei nzuri kwenye CBM, hilo ni la kwanza, na wanapima vizuri CBM. Pili, Silent wanatuchukua kutoka airport, kwa hiyo ukifika huna haja ya kuhangaika na usafiri wowote ule, watakuchukua na mapackage yangu ya kutosha, atauchukua ataupeleka go down mwenyewe. Kwa hiyo nakuwa sina shida ya usafiri tena.
Okay, safi sana.
Ndio.
Na kule Tanzania nyumbani duka liko sehemu gani? Biashara yako?
Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Kongo.
Okay, mimi basi nakupa fursa kabisa, hebu ulitaje na duka lenyewe.
Linaitwa Kiwango Collection.
Okay.
Ndio.
Ama mtu akifika aulize mahali gani ili afike pale
Ukiulizia tu kwa wajanja wapi wanakuleta, ni karibu na hapo.
Kwa wajanja, au sio?
Ndio, karibu.
Kama unavyoweza kuona hivi katika haya matangazo yetu kwenye gari zetu za Silent Ocean, huwa tunadili tu sasa hivi na kupakia mizigo, mizigo mingine inakuwa inashuka, kubebwa na kupelekwa warehouse kwa ajili ya kusafirishwa.
Okay. Mna magari mangapi hapa takriban?
Tuna gari takriban karibu gari 18 zinazodili na masuala ya mizigo nje na gari nyingine ambazo zinabeba abiria kupeleka warehouse kufuatilia mizigo yao na risiti zao za mizigo tunazo sio chini ya 18.
Okay. Hili ni soko la nguo, si ndio? Za kike pamoja na za kiume. Na nyinyi mko hapa kama timu ya watu wanne. Na kuna soko lingine ambalo liko karibu hapa marketing ambao pia kuna magari yenu.
Yaani kila lilipo soko, kuanzia soko ya la Yulong Market hili, sawa, Gwanda tunayo gari, sawa, Tong Tong tunayo gari. Yaani baina ya masoko yote makubwa ambayo Watanzania huwa wanadili kwa bidhaa, huwa lazima tumeweka usafiri kwa ajili ya kuwarahisishia.
Bana, mmetisha sana. Hongereni sana.